Power. Mzalendo wa Kenya hapa. Nimesikiza vile vizuri sana vile mandugu zangu Watutam wamesema, na nimesema vizuri na nitarudia. Katiba ya Kenya inapea kila mtu uhuru ya kukutana na wengine na kujiongea. Hatusemi one term sababu ya William Ruto kutofanya maendeleo ama kufanya maendeleo. Mimi nasema ni one term sababu ya William Ruto kutofuata katiba. Katiba ya Kenya inasema everybody has a freedom of assembly and speech. Kwa nini tunapata polisi ambao wanalipwa na mshahara ya mlipa ushuru wanatumika kuzuia kiongozi mwingine kuexpress his or her constitutional right? Command inatoka juu. Juu ni wapi? Office of the Presidency. Ndugu yangu, we cannot accept to be led by a dictator. Who is a dictator? A dictator is somebody who doesn't follow stipulated laws. Kenya, nchi ya Kenya iko na katiba. Katiba inatuelekeza sisi wote, mimi mwananchi wa hapa chini kufika kwa rais juu. Hiyo katiba, it is supreme, it is above everybody. Kila mtu aifuate. Ndugu yangu, unatuambia wewe kama Mluya unaunga William Ruto mkono sababu amekwambia ati baada yake 2032 ni Musalia Mudavadi. Niko na maswali mawili. Tangu Kenya ianze kuongozwa, an outgoing president, mimi sijaona an outgoing president akiunga mtu mkono na huyo mtu akipita kura. 202 Moi ndiye rais wa kwanza kutoka mamlakani kustaafu. 202 Moi aliunga Uhuru Kenyatta mkono, alipita kura. 2013 Mwai Kibaki aliunga Musalia Mudavadi mkono, akatengeneza chama ya UDF akampea, alipita. 2022 an outgoing president Uhuru Kenyatta ameunga Raila Odinga mkono, Raila Odinga mkono, amepita. Kumaanisha 2032 hata kama unatuambia William Ruto ataunga Musalia Mudavadi mkono, kumaanisha ataanguka. Na Uhuru Kenyatta alibahatika kuwa by the time Daniel Arap Moi alikuwa anamuunga mkono, alikuwa na umri wa chini, amekuja akajipanga baadaye 2013 akapata uongozi. Musalia Mudavadi anaelekea miaka 70, kumaanisha akiangushwa, akianguka, akiungwa na outgoing president mkono, aanguke kura, by that time atakuwa 80 years. Wakati Raila amekuwa 76 years 2022, tulikuwa tunasema nini? Huyu mzee aenda akae chini apumzike. Musalia Mudavadi by that time atakuwa 80 years. 80 years utakuwa unamwambia nini? Kama Raila amekuwa 76 unasema mzee aende apumzike. Sasa mtu wa 80 years utatuambia nini? Ataongoza wapi? Point number 2. From all indicators, William Ruto and his team, they are not ready to support a Luhya presidency after his tenure. Why? Nimesikiza hawa watu wanne. Nimesikiza Majority Leader Senate Aaron Cheruiyot. Nimesikiza CS Kipchumba Murkomen. Nimesikiza Nandi Senator Cherargei. Nimesikiza mbunge wa Kapsaret Oscar Sudi. Wakati wanaenda Mount Kenya, so long as kwa hiyo audience ni Mount Kenya community inawasikiza, tumewasikia wakisema wote anonymously wataunga nani mkono? Kithure Kindiki 2032. Lakini wakienda Western, so long as wajue hiyo audience, majority ya audience ni faction ya Mbukusu kwa Luhyaland, wanawatajia nani? Wetangula. Ukweli uongo? Wakienda ile side nyingine wajue ni nani Bukusu wanasikiza hiyo mkutano, watawatajia nani? Musalia Mudavadi. Auoni ni kama tunachezwa? Kwani 2032 watasupport watu wawili? Ukiwa Bukusu side Wetangula tutapea yeye, ukiwa hii side nyingine ya Maragoli tutapea Mudavadi. Auoni unachezwa? Lakini Mount Kenya community, akuwe ni Mkikuyu ako pale, akuwe ni Mwembu, akuwe ni Mmeru, wanaambiwa ni nani? Ni Kindiki. 2032 all indicators inaonyesha baada ya William Ruto, iwapo atapata awamu yake ya pili yenye ambayo sioni ni ngumu sana yeye kupata, Wataunga Kithure Kindiki mkono. Nyinyi mnatumika, nyinyi ni tissue paper. Baada ya kupiga kura 2027 mtarushwa huko. Na hayo, mzalendo wa Kenya hapa. Nitaanza kwa kureact kwa ndugu yetu hapa. Ndugu yangu, ni kama hukunisikiza vizuri. Nimesema indicators 2032 zinaonyesha William Ruto na timu yake 2032, iwapo William Ruto atapata kipindi chake cha pili, na mimi personally yenye ni ngumu naona si ni kama hataweza kupata. Iwapo atapata, wale machineries wake wote wanatuonyesha mahali wako interested kuenda. Kwa nini? Nimesema mimi nimewasikiza wote. Nimesikiza Aaron Cheruiyot, Majority Leader Senate. Nimesikiza Cherargei, Nandi Senator. Nimesikiza mbunge wa Kapsaret Oscar Sudi. Nimemsikiza CS Interior and Coordination Onesimus Kipchumba Murkomen, wakiongea vizuri sana. Wote wanasema wakuwe hapa Rift Valley, wakuwe mlimani, wanasema baada ya William Ruto ni nani? Ni Kindiki. Wanakudanganya wewe ndio wapigie kura 2027 wakiwa Bukusu side of Luhyaland wanasema 2032 ni nani? Ni Wetangula. Wakiwa Luhyaland Maragoli na hii hao watu wengine wanasema 2032 ni nani? Mudavadi. Swali ilikuwa kwani 2032 mtaunga nani? Sababu wiki jana umekuwa Bungoma unatuambia ni nani? Ni Wetangula. Wiki ijayo ukienda Vihiga ama Kakamega unatuambia ni nani? Ni Mudavadi. Kumaanisha unatudanganya. Lakini ukiwa hapa Rift Valley unaambia watu wako 2032 ni nani? Ni Kindiki. Ukienda Mount Kenya unawaambia 2032 ni nani? Ni Kindiki. Sisi si wajinga, tunaona. Kwa nini nasema ni one term? Sisemi ni one term sababu William Ruto hajafanya maendeleo. William Ruto amefanya maendeleo. Kuna mwimbaji aliimba, ni heri ucheke ukiwa kwenye bodaboda, lakini usilie ukiwa wapi? Kwenye Range Rover. William Ruto anatufanyia vitu lakini tunalia. Katiba hazingatii. Kivyangu mimi nikimwangalia anatamani hata hiyo katiba iraruliwe iwekwe kando, yeye aongoze nchi bora ameongoza. Hautatujengea stadium, hautanijengea affordable house na umenivunja miguu. Hiyo affordable house ni gorofa, nitapanda aje huko juu na umenivunja miguu? Katiba ya Kenya inasema univunje miguu. Unanijengea stadium. Hii stadium hautaki tufanye audit. Umetuambia vizuri na tumeangalia ni sawa, ni standard na nini na Emirates Stadium. Emirates Stadium tunaangalia imejengwa na pesa ngapi? Kwa nini wewe hii yako inajengwa na double price? Tukiuliza hivyo, hapana, Subaru ikukujie. Hapo ndio tunasema tunalia kwenye Range Rover, wacha tucheke tukiwa kwenye bodaboda huko. Eh? Sisi wa Kenya, hiyo maendeleo kukuja itakuja, lakini ikuje kama Mkenya ako comfortable. Mkenya anaweza jieleza. Kwa nini nasema ni afadhali tukue na one term, hiyo maendeleo hata isimame. Tukue na one term. Katiba ya Kenya inasema tukutane vile tumekutana hivi na mtu ajiongee. Kwa nini tunaona polisi, uniformed police officers with a gun, with a tear gas ambayo ni ya mlipa ushuru, unazuia Mkenya mwingine kukutana na wananchi kuongea nao? Unatuambia upinzani hawana akili, hawana agenda. Katiba ya Kenya iko very clear. Hakuna mahali hiyo katiba inasema anyone who wants to be a president inafaa andike agenda zake, manifesto yake, apelekee a sitting president approve kama hiyo agenda ni mzuri ama ni mbaya. Wananchi ndio inafaa waamue. Waacha wananchi waseme agenda ya opposition ni mbaya, sio wewe rais kusema agenda ni mbaya. Hakuna mahali katiba inasema wewe tuambie kama agenda ni mbaya ama mzuri. Wewe kuja uza yako mzuri, kama ni mzuri kuliko wale wengine tukuchague. Asante.
Yo mzalendo.
Yes. One, Kenya haiendeshwi vile nchi inafaa iendeshwe.
Kenya as a country has been overtaken by goonism. Rais William Ruto, mimi nasema yafaa ukuwe one term, na Wakenya naomba tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao, mwaka wa 2027, tuamke mapema tuende tupige kura ya kutuma William Ruto nyumbani aende Sugoi. Hatuwezi endelea kuwa na nchi ambayo inatawaliwa na wahuni. Jambo la kwanza, Kisumu tumeona wahuni wakivamia seneta katika mkahawa mmoja, anapigwa, ananyang'anywa bidhaa zake. Jambo la pili, jana Kikuyu constituency pale Thogoto tumeona wahuni wakiharibu mali, wakichoma barabara, wakiharibu magari za watu kwa barabara, ati wanazuia kiongozi mmoja kuingia mahali kwenda kuongelesha wananchi. Naomba William Ruto, kama unajiamini wewe utapita kura, ruhusu viongozi wenzako waende waongee na raia. Umetuambia vizuri, wao hawana akili, hawana ajenda. Wacha wananchi waamue, wao ndio wata approve kama kuna ajenda ama hakuna ajenda. Hakuna sheria Kenya hii ambayo inasema wewe kama rais, mimi mpinzani wako niandike ajenda zangu nikuletee uapprove kama ni mzuri ama kama ni mbaya. Wananchi ndio wanasahihisha. Unatuambia umefanya kazi. Wacha ikifika hiyo siku tarehe 10 mwezi wa 8 2027, wananchi waamue kama umefanya kazi ama hujafanya kazi. Lakini let us have a fair playing field kwa wanasiasa wote, kila mtu apate ruhusa ya kwenda kuongelesha wananchi. Iwapo wewe umefanya kazi vizuri zaidi kuliko wengine, basi wachia wananchi uamuzi waamue. Kenya is a multi-party state. Everybody has a right for assembly and speech. Wacha wenzako wakutane na wananchi, wacha wananchi waamue siku ya kura. Asante. Mambo ya Osotsi, kumekuwa na reactions ya various leaders concerning the occurrence ili ilifanyika Kisumu kwa Osotsi. Point number 2, tumekuwa na issue ya matanga ya anaitwa nani, Kiaraho
Nyandarua,
Nyandarua na hapo Ol Kalou. Tulikuwa na viongozi pale for the first time since impeachment ya Gachagua, William Ruto na Rigathi Gachagua wamepatana kwa platform moja. Kulikuwa na ile kujibizana kidogo pale, reaction ya wananchi. Point number 3, tumekuwa na rally ya Gachagua jana Kikuyu. Tumeona wananchi wakiandamana, wakifunga barabara, wakifanya nini, lakini mwishowe Gachagua alifika Kikuyu akahutubia. So bunge iko open, watu tunaongelelea kuhusiana na hiyo masuala Osotsi, Gachagua, akina Ichung'wa. I think hizo ndio tumekuwa na current issues hii wiki. Floor iko open. Okay, nimetaka ni confirm.
Ambapo unatuambia tutarudisha kiti kwa Kindiki, si ndio? Tutarudisha kiti kwa Kindiki. Sisi kama Waluhya tutakaa chini lini tupige block pia sisi tuitishe kiti wapi? Western. Kwa nini tunataka turudishe kiti Mount Kenya ambapo huyu jamaa ametuletea hapa? Tunataka tuchukue tena tuwarudishie. So au hutuoni sisi tunatumika? Patala Waluhya tupige block tuseme pia sisi wacha tufurute kwa sababu imefika hapa Rift Valley. Kufikisha pale itakuwa rahisi. Sasa sisi Waluhya tena tunataka tupige block turudishe wapi? Mount Kenya. Tukisharudisha Mount Kenya, nani mwenye ako strong mwenye atatoa hiyo kiti huko alete tena? Ni hayo tu.